Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, tunaendelea na hadithi zetu. Leo tuna hadithi imepokewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sa'ala an-nasa amwalahum takathura fa innama yas'alu jamran falyastaqilla aw liyastakthir, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote mwenye kuwaomba watu mali zao, vitu vyao kwa ajili ya kujizidishia yeye na kujiongezea kipato kwa njia ya kuwaombaomba watu, basi mtu huyo anawaomba wao kaa la moto. Ataamua mwenyewe sasa aombe kidogo au aombe lingi, ndio faliyastaqilla au liyastakthir. Mwenye kuwaomba watu mali zao kwa kujilimbikizia na kujiongezea yeye, ajue kwamba anawaomba watu moto. Ataamua mwenyewe aombe mwingi huo moto au mchache. Lakini hadithi nyingine imepokewa na Samura bin Jundub, Mwenyezi Mungu amwelee radhi, naye amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal mas'alata kaddun yakuddu biha ar-rajulu wajhahu illa an yas'ala ar-rajulu sultanan au fi amrin la budda minhu, kwamba hakika kuomba ni msasa, mtu anajichubua na msasa huo uso wake, isipokuwa tu mtu akimuomba sultan, yani mfalme hivi au kiongozi wa juu, au aombe kitu kisichokuwa na budi, kamesongeka, amezidiwa kabisa na hakuna njia ila kuomba, basi hapo itakuwa ameokoka. Lakini zaidi hapo itakuwa amejichubua uso wake. Na hapa kwenye kumuomba sultan, manake amuombe katika mafungu yale ya zaka, manake kuna nchi mfano zile za Kiislamu zinazokusanya zaka, basi anaweza kwenda akamwambia na mimi ni katika watu wanaopaswa kupewa zaka au khumsi zile zinazopatikana katika sheria kama inavyojulikana, lakini sio kwenda kuomba kitu kingine. Tumalizie kwa kusoma angalau hadithi moja kisha tueleze kidogo. Hadithi nyingine amepokea Abdullah bin Mas'udi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man asabatuhu faqa, mtu ambaye kwamba umempata umasikini, fa anzalaha binnasi, kisha umasikini wake ule akauteremsha kwa watu wamsaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam tasudda faqatuhu, kule kuuteremsha ule umasikini wake kwa watu hakutoziba umasikini wake. Waman anzalaha billah, na mwenye kuuteremsha umasikini wake kwa watu akamuomba kwa Mungu, kisha yeye akamuomba Mwenyezi Mungu, basi hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayushikullahu lahu birizqin ajilin am ajilin, Mwenyezi Mungu atampa riziki ya haraka au riziki ya baadaye. Hadithi mbili hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha ubaya wa kuombaomba, kama anavyosema mara nyingi, hii ni Riyadhus Salihin. Kwa hiyo tunaweza kukokotoa hadithi hizi huko tunazileta huko, tusiende kuomba. Kuomba ni msasa, na kuwaomba watu hakukuzidishii isipokuwa kuna kuongezea ule umaskini. Na kuombaomba watu unajitengenezea moto, na moto kama inavyojulikana kazi yake. Twendeni tukafanye kazi. Uislamu ni kufanya kazi. Uislamu sio kuomba watu. Uislamu sio kukaa tu. Kuna kumtegemea Mungu na kumtegea. Kumtegemea Mungu ni vipi? Ni kufanya kazi pamoja na kumuomba Mwenyezi Mungu ili upate. Kumtegea ni kukaa tu unamuomba Mungu, mimi Mungu nipe, lakini kazi ufanye. Sio sawa. Kwa hiyo kuna tawakkul na tawakul. Tawakkul ni kufanya kazi huku unamuomba Mungu, lakini tawakul ni kumuomba Mungu tu bila ya kufanya kazi. Kuomba ni msasa, kuomba ni kujiombea moto. Na ukiwa na umaskini ukauteremsha kwa watu, Mtume wa Uislamu anasema basi umaskini wako utazidi. Lakini umaskini wako ukiuweka kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa riziki hivi sasa au baadaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.